Simba Sports Club imehakikisha kwamba imeutumia vyema uwanja wa nyumbani Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kitu ambacho imekionyesha kwa mpira ambao ameupiga kwa Mkapa, basi sio wa kitoto. E bwana, Simba inazidi kujinyakulia alama tatu tatu kwa yoyote yule ambaye anasogea mbele yake. Ndivyo ambavyo imewatokea maafande JKT Tanzania Kwata wamepigishwa wao magoli matatu kutoka kwa Chris Mutshimba Mugalu dakika ya 9, lakini pia Luis Jose Miquissone dakika ya 38, John Raphael Bocco katika dakika zile za nyongeza za kusababisha dakika 90 zikamilike, naye akafunga goli ambalo limeipa ushindi wa magoli 3-0 Simba Sport Club, na mpira wameupiga kweli kweli. Mpira nasema wameupiga kwa kuwa full time, basi tunaona kabisa takwimu za mchezo: shot on target Simba amepiga 5, lakini JKT ni 1. Shot off target Simba ni 4, JKT ni 5. Kona Simba ni 5, JKT ni 2, lakini faulu Simba ni 9, JKT ni 22. Offside Simba ni 1, JKT ni 2. Yellow card ni 0 kwa Simba, JKT wakipata yellow card 2. Red card hakuna. Kwa hivyo possession Simba Sports Club imemiliki asilimia 63 huku JKT ni asilimia 37. Hiyo haina ubishi kwamba ushindi huu ulikuwa hauna mkanganyiko wowote ule. Tunasema hivyo kwa kuwa tunaona kabisa kikosi ambacho kilikuwa kina Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Kennedy Juma, Clatous Chama, Tadeo Lwanga, Chris Mugalu, Mzamiru pamoja na Luis Miquissone, benchi akiwa Kakolanya, Kameta, Ajibu, Kagere, Chikwende, Bwalya na Bocco. Hicho ndicho kikosi ambacho kimefanya hayo yaliyotokea, lakini tulipata kushuhudia Aishi Salum Manula basi akiweza kuumia na ndo majeruhi pekee aliyepatikana katika mchezo huu wa leo wa Simba pamoja na JKT Tanzania. JKT basi tumepata kumshuhudia Patrick Munthari, lakini pia Saadi Abubakari, Paul Ngalema, Edson Katanga, Hamadi Waziri, Nurdin Mohamed, lakini pia Calvin Nashon, Phil Musa, Dani Lianga, Edward Songo pamoja na Mgandila Shabani. Huku benchi tumepata kushuhudia alikuwepo Komenti Bubakari, Hassani Twalib, Richard Maranya, lakini pia alikuwepo Jabiri Azizi, huku pia Kigi alikuwepo Rashidi Mandawa pamoja na Musa Saidi. Hivyo ndivyo vikosi ambavyo viliingia uwanjani tukazishuhudia dakika 90 ambapo zimekamilika katika dakika ya 94, zile 4 za nyongeza, 6 za nyongeza kwenye dakika ya 4, basi John Raphael Bocco anaiandikia Simba goli la 3. Lakini katika dakika 38 kipindi cha kwanza Luis Jose Miquissone kutokea pale Umakondeni, tunasema Umakondeni, Konde Boy akitupia na hela kwake, huku dakika za mapema kabisa katika dakika ya 9 Papa Mkongomani Chris Mutshimba Mugalu akaona isiwe kesi. Basi ni magoli ambayo alikuwa ni mazuri. Kama ulipata kulishuhudia goli la John Raphael Bocco, hajatumia nguvu nyingi, yani limelainika fulani hivi kwa guu lake la kushoto, tumepata kushuhudia kwa kweli. Basi kitu kama hicho hapo kinaiacha Simba hapo hapo katika nafasi ya pili akiwa yupo nyuma ya alama 4 na Yanga, huku akiwa na mechi 2 mkononi. Nazungumza hivyo kwa kuwa Yanga yenyewe imecheza michezo 21 ina alama 49, lakini Simba amecheza michezo 19 akiwa na alama 45. 49 ukitoa 45 unapata 4. Kwa hivyo mechi mbili ambazo Simba amebakiza akizitumia vizuri tu basi Yanga itajihakikishia inashuka na inampisha Simba. Lakini Yanga pia Alhamisi atashuka tena dimbani, bado akifanya vizuri ataendelea kukwea kileleni, huku Simba akiwa anajiandaa na Champions League dhidi ya Al Merrikh. Ndio mchezo ambao uko mbele kwa sasa hivi kwa upande wa Simba Sport Club. Bana, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mechi kadhaa kuweza kupigwa siku hii hapa leo ni kama ifuatavyo. Ipo hivi.
Yanga anashika nafasi ya kwanza, amecheza michezo 21 na alama 49. Simba yupo nafasi ya pili, amecheza michezo 19 na ana alama 45. Azam FC amecheza michezo 21 na alama 37. Katika nafasi ya nne ipo Biashara United, michezo 21 alama 35. Nafasi ya tano ni KMC, michezo 21 alama 31. Nafasi ya sita Ruvu Shooting, michezo 21 alama 31. Dodoma Jiji michezo 21 alama 29. Tanzania Prison michezo 20 alama 26. Polisi Tanzania nafasi ya tisa michezo 20 alama 25, huku nafasi ya 10 Kagera Sugar michezo 21 alama 24. JKT Tanzania akishuka na kurejea nafasi ya 11 michezo 22 alama 24. Mtibwa Sugar nafasi ya 12 michezo 20 alama 23. Nafasi ya 12 basi ipo nafasi ya 13 Coastal Union michezo 21 alama 23. Nafasi ya 14 ni Namungo michezo 16 alama 21. Na michezo ya kutosha kweli kweli. Nafasi ya 15 Gwambina FC michezo 19 alama 20. Nafasi ya 16 Ihefu michezo 21 alama 20. Mbeya City katika nafasi ya 17 michezo 20 alama 15. Anayetufagilia hapo chini ni michezo 18 ni Mwadui akiwa basi akiwa nafasi ya 18 amecheza michezo 21 na ana alama 15 peke yake. Huo ndio msimamo wa Vodacom Premier League ambao upo mpaka sasa hivi. Na nikwambie tu kwamba hivyo ndivyo, hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea, na hiyo yote inaendelea kumpa matokeo na mapokeo mazuri kocha mkuu wa Simba, namzungumzia Didier Gomes da Rosa, ambaye tangia amefika Simba Sport Club hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja, akiwa ameshinda mingi zaidi, lakini sare ikiwa ni michache zaidi. Sasa nikwambie tu kwamba wale waliokuwa na mashaka naye hope so kwamba watakuwa wameona nuru ama wameona kabisa huyu kocha ni kocha wa namna gani. Tutoe kongole kwa upande wa Simba Sport Club kwa kuendelea kufanya vizuri sana sana sana. Nikwambie tu kwamba unayo nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako hapo chini katika comment section, uniambie kwamba hilo swala la Simba umelipokea vipi kuweza kuendelea kujikusanyia alama zake tatu tatu katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Niambie basi wewe unalipi la kuniambia. Usisahau tu kusubscribe, toa kongole zako kwa Simba, ama kama una dukuduku lako pia unaweza ukaliacha hapo chini katika comment section. Nikusii tu endelea kuifuatilia Dream Online TV. Sauti ambayo ilikuwa unaisikia ni Sports Lady Rehema Khamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikusii tu kwamba habari bado ni nyingi, endelea kuwa na sisi.